Upande wa mashitaka umeombwa kuweka wazi mustakabali wa rufaa iliyokatwa na mkurugenzi wa mashitaka DPP kupinga kuondolewa kwa shitaka namba 8 la utakatishaji fedha lililokuwa likiwakabili aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA Harry Kitilya na wenzake wawili Shose Sinare na Sioi Solomon. Tupate taarifa kamili.
Maombi hayo yametolewa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na wakili wa upande wa utetezi Alex Mgongolwa mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Elmirus Mchauru wakati shauri hilo lilipoitishwa kutajwa. Wakili Mgongolwa ameielezea mahakama kuwa upande wa mashtaka unapaswa kuweka wazi kuhusiana na mwenendo wa rufaa ili kuwezesha kuweka kumbukumbu zao sawa. Kufuatia maelezo hayo, hakimu mkazi mfawidhi Mchauru amesema bila shaka upande wa jamhuri umesikia maombi hayo na hivyo ameahirisha shauri hilo hadi Juni 2 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na watuhumiwa wamerudishwa mahabusu. Hivi karibuni mkurugenzi wa mashtaka DPP alikata rufaa ya kupinga kufutwa kwa kosa namba 8 la utakatishaji fedha lililokuwa likiwakabili watuhumiwa hao. Aprili 1 mwaka huu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania TAKUKURU iliwapandisha kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Harry Kitilya na wenzake wawili kwa makosa ya kula njama ya kujipatia fedha kwa udanganyifu kwa lengo la kuiwezesha serikali ya Tanzania kupata mkopo wa dola za Kimarekani milioni 550 kutoka Standard Bank ya London kupitia benki ya Stanbic ya Tanzania. Kesi inayomkabili Kitilya na wenzake wawili imeahirishwa mpaka hapo tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka huu. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, naitwa Victoria Robert wa Channel 10.